Hello, habari, mimi majina yangu naitwa Dr. Merry. Karibu sana kwenye chaneli hii. Kama ni mara yako ya kwanza unatazama video hii, na kuomba ubonyeze neno subscribe kwa ajili ya kupata video zangu ambazo utakuwa nazitoa, basi utakuwa unapata notification za video ambazo zinatoka mpya. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo, tunaendelea na madarasa na masomo mazuri ya tiba asili kama inavyoeleweka katika chaneli yangu inahusiana na mambo ya tiba asili, mitishamba na dawa na vitu vyote vinavyohusiana na mambo ya asili. Tunaendelea na darasa letu leo, tunajifunza namna ya kutumia dawa inayoitwa mwinamo kwa ajili ya kutibu au kumuinamisha mtu au kumshika mpenzi pamoja na kumshika bosi, mtu wako wa karibu yoyote yule, awe ni bosi, awe mfanyakazi, awe ni mwenza, awe ni mpenzi. Kwa hiyo dawa inafanya kazi kwenye maeneo yote haya. Kitu ambacho utakuwa ufanye katika matumizi ya hii dawa ya mwinamo, mwinamo utakuwa unautumia kunuia pale ambapo unaenda kuonana na huyo mtu. Kama wewe una mfanyakazi, mfanyakazi wako anakusumbua sana, mfanyakazi hasikii, mfanyakazi hatulii, hii dawa itakusaidia sana. Hii dawa utakuwa unachota kidogo sana na utakuwa unapika kwenye chakula ambacho hicho chakula mnaweza mkala wote, na pia hata kama yeye atakula iko chakula utamshika na manuizi yako ndio ambayo yatafanya kazi ya kumshika huyo mfanyakazi. Kwa hivyo kama una bosi anagubu sana, anakusumbua sana, ana mdomo sana, basi hii ni dawa nzuri sana ya kumshika. Kwa mabosi utakuwa unanuia na utaweka katika mafuta ya kupaka, utapaka mikononi. Pale ambapo utaenda kuonana na bosi wako, basi utanuia vile unataka awe bosi wako, ili asiendelee tena kukugombeza na asiendelee tena kukufokea fokea kazini. Kwa hivyo hii dawa itakusaidia katika swala hilo la malumbano ya bosi na kelele za bosi za kila siku. Pia hii dawa ni nzuri sana kwa mpenzi. Una mpenzi wako mjeuri, ana majibu ya ovyo, yaani ni mtu ambaye ukimwambia kitu yeye anakujibu anavyotaka yeye. Hii itakusaidia sana. Unachotakiwa kufanya wewe utanawia katika maji yako ya kutawazia. Utachukua maji utaweka na hiyo dawa, utatawazia, utahifadhi katika kichupa kidogo kwa ajili ya kumwekea kwenye chakula ambacho mtakula wote, lakini utanuizia kwa ajili yake tu. Iko chakula utakuwa unaweka kila siku mpaka pale utakapoona huyu mtu nimeshamkamata na sasa hivi tena amekuwa mkimya, hana kelele, ni mpole, ni msikivu, basi ndipo utaacha kumwekea. Kwa hivyo utatumia hii dawa mpaka utakapoona matokeo. Usitumie kwa mara moja, haitafanya kazi. Tumia zaidi na zaidi. Hii dawa ya mwinamo inapatikana katika maduka ya dawa za asili, na pia kama eneo ambalo wewe utakuwa haupo, upo mbali na maduka ya dawa za asili, unaweza ukaiagizia kwangu na nikakutumia huko uliko. Kwa hiyo dawa za mwinamo ni mmea ambao una mchanganyiko wa mimea mitatu. Utakuwa unatumia kama nilivyokuelekeza, matumizi aina tatu: matumizi katika bosi, matumizi katika mfanyakazi, matumizi kwa mpenzi. Kwa hivyo utatumia kama ilivyo na nilivyokuelekeza. Kama utashindwa labda namna utakavyoifanya, basi utaweza kunitumia ujumbe kwenye WhatsApp au kawaida kwenye alama ya kujumlisha 255 787 23 20 81. Hiyo ndo namba yangu ya WhatsApp.
Au kawaida unaweza ukanitafuta kwa ajili ya maelekezo mengine. Na pia kama uko nje ya nchi, uko mikoani, huduma inakufikia. Kwa huduma nafanya popote ulipo, huduma itakufikia ya kutengeneza limbwata, dawa za kusafisha nyota, mvuto, kufungua vifungo, kuvuta uchawi na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo hizo zitakusaidia sana huduma zangu na utaweza kutatua changamoto zako. Karibu sana na nikutakie siku njema.